Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Karibu na hii ni Spoti Leo. Kubwa kwa siku ya leo ni kuhusiana na Zahera Tuisila ni zaidi ya Morrison. Hayo ni maneno ya aliyekuwa kocha mkuu wa klabu ya Young Africans, hapa namzungumzia Mwinyi Zahera, ambapo aliweza kutimuliwa kwenye kikosi hicho na nafasi yake ikaweza kuchukuliwa na Luke Mailin ambaye pia na yeye aliweza kufungashiwa virago na kuweza kutimukia nchini kwao pale Ubelgiji. Taarifa zinaeleza kwamba aliyekuwa kocha mkuu wa Yanga Mkongomani Mwinyi Zahera ambaye kwa sasa ni mkurugenzi wa ufundi ndani ya Gwambina FC amefunguka kuwa klabu hiyo imepata mtu sahihi kwa kukamilisha usajili wa winga Mkongomani. Hapa namzungumzia Tuisila Kisinda, ambapo mchezaji huyo kwa siku ya jana ameweza kusaini kandarasi ya kuitumikia Yanga kwa takribani miaka 2. Zahera ameongeza kwamba Yanga wameweza kupata mtu sahihi kutokana na winga huyo kuwa na faida nyingi uwanjani ikiwemo kufunga, kupiga chenga, kupiga mipira ya vichwa na pia atakuwa mrithi sahihi wa pengo la winga Mgana. Panamzungumzia Bernard Morrison aliyekwenda katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kumbuka Bernard Morrison alikuwa mchezaji wa klabu ya Young Africans ili kutafuta suluhu ya Kesilo na mchezaji huyo akafanikiwa kwenda kujiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa klabu ya Yanga ikaweza kumsajili mchezaji ambaye sio mwingine ni Tuisila Kisinda, ambapo Mwinyi Zahera amesema kwamba mchezaji huyu ana uwezo wa kuweza kuziba pengo la Bernard Morrison. Juzi Jumatatu Yanga walitangaza kumalizana na Tuisila aliyekuwa anacheza klabu ya AS Vita ya DRC Congo sambamba na kiungo mkabaji, panamzungumzia Tonombe Mukoko. Zahera amesema kwamba Kisinda ni mchezaji mzuri na atawasaidia sana Yanga baada ya kumsajili kutokana na matumizi mengi alionayo winga huyu. Nikimnukuu alisema kwamba Tuisila ni mchezaji mzuri na atawasaidia sana kwa sababu ni winga mwenye mbio na ambaye anaweza kufanya maamuzi. Yanga wamepata ni jambo zuri kwao. Kwangu ni mzuri sana kumzidi Morrison na anaweza kufanya kazi zaidi ya moja uwanjani, anaweza kufunga, kupiga chenga, anaweza kupiga mpira vichwa. Alimaliza kwa kusema hivyo kocha huyo ambaye kwa sasa hivi amesaini kandarasi ya kuweza kuinua klabu ya Gwambina FC ambayo kwa sasa hivi inashiriki ligi kuu ya Tanzania bara. Ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii ambayo inahusiana na aliyekuwa kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Mwinyi Zahera, ambapo ameweza kufunguka maelezo yake kuhusiana na Tuisila Kisinda, nyota huyo ambaye ameweza kusajiliwa na klabu ya Young Africans, kupenda wenyewe timu ya wananchi kutokea pale maeneo ya DRC Congo, ambapo alikuwa anakipiga katika klabu ya AS Vita. Cha kufanya tu ni wewe kuhakikisha unandropishia comment yako kupitia hapa ndani ya Sport Leo, na mimi nitapita na comment yako bila yana yoyote. Pia nitoe shukrani zangu za dhati kwamba style fulani hivi umeweza kuchukua timu yako na kuhakikisha unanisikiliza. Kwa ambaye bado hujasubscribe, kumbuka kuweza kugusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, zena bofya alama cha kengele, unakuwa umejoin na sisi kiroho safi kabisa. Kumbuka hii ndio sehemu pekee ambayo tunakupa wewe kile kilicho bora kwa kuweza kusogezea zile stori zote za kimichezo, kitaifa, kimataifa, burudani, bila kusahau matukio mbalimbali yanayojiri kila kona ya viwanja. Kwa sasa hivi ni kuage tu nikwambie bye bye.